This is BMTV online channel.
Mmeua mtu leo 2-2. Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri na sisi kama washabiki wa Simba ndio vitu tulikuwa tunavitaka, umeona, na ndio vitu tulikuwa tunaviombea katika timu yetu ya Simba.
Muonekana muda mrefu sana kila mechi mkishinda lazima msumbue. Leo ni clean sheet ya kwanza. Unaokaje kwenye hilo?
Unajua timu kama Simba watu wanakuja kwa wanaikamia Simba. Sawa bwana. Ila ukweli kwamba ukoje? Yaani sisi Simba kama Simba, yani kuchezesha pale mbele striker mmoja lile ni kosa katika mfumo wa mpira wa Tanzania. Sawa? Unapocheza striker mmoja mbele unasababisha timu pinzani ije kushambulie. Lakini unapochezesha mastriker wawili wewe unasababisha, yani unataka kama ushinde na nani na timu pinzani unaizuia isije kushambulia, umeona? Kwa hiyo ndo system iliyochezwa leo. Mwisho wa siku John Bocco katoka, kaingia nani? Kaingia Shibobu. Umeona? Ule ndo mpira ambao kama umeshinda ucheza mpira kama ule. Lakini mpira kama ule ambao wa moja moja au mpira wa kuchezesha viungo wengi unapata watoto wenyewe sasa hivi wa mjini. Watoto wenyewe sasa hivi wa mjini, sawa? Anaweza kukupiga ngumi ya jicho, umeona, akakupiga ngumi yako, mwisho wa siku ikawa mtihani katika imani. Ila tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu na tumependa mpira ambao uliochezwa leo.
Watani wenu kesho dhidi ya Mtibwa.
Yaani kifupi ikoje? Kifupi ikoje, mimi nataka niwaambie. Sawa bwana. Kwa uwezo wa Mungu, mimi najua Yanga wanacheza mechi zao zetu. Na Yanga kama ataweza kesho kushinda, kesho Yanga ushindi wake ni draw. Na kwa uwezo wa Mungu sisi kesho tutakuwepo hapa. Kwa hiyo waje tujue na sisi tunakuja kuwachangia kwa sababu ya timu ya kuchangia.
Lakini Mtibwa aliwasumbua kwa wakati Mapinduzi. Waliwafunga mpaka nyie.
Tunajua shida iliyotokea kule Mapinduzi. Shida iliyotokea kule Mapinduzi tunaijua, na ndio hilo swala nilikuwa tumeliongelea tangu mwanzo. Sawa bwana. Lakini baada ya hilo na kuna shida nyingine tulikuwa tunaijua, ila sisi kama sisi na sisi tunawaambia kwamba sisi tumefungwa moja kule, na katika imani waje hapa wapangue washinde mechi kwa uwezo wa Mungu.
Kwa hiyo kelele za kocha sasa hivi zimeshaisha.
Nasema hapa kesi imeisha, na kama wewe mshabiki wa Yanga, wewe njoo uje ujaze uwanja, na sisi tutakuja kuchangia kwa sababu ya timu yetu Yanga, timu ya ndondondo. Na wewe lazima tuwepo.
Na kama itakuwepo. Finish. Simba, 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 finish. Simba, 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 Finish yetu kwa kina timu ya Yanga watote kombe letu hapa kwa Mkapa.
Bwana poa wadau.
Watu wote kombe letu. Finish imebaki ya Yanga tu, finish.
Lakini raundi ya kwanza 2-2.
Kama kawaida, kwani ukumbuki? Sisi ndio desturi yetu. Tukicheza na Yanga, mtu wa kwanza ndio kana sare, mtu wa pili nampasua. Hivyo hivyo. Hiyo tumejiwekea itikadi hiyo. Kwa hiyo lazima tumfunge mtu wa pili. Lazima.
Ball position, ball control, ball power, ball nature.
Yaani lazima afe. Lazima afe Yanga.
Sasa hivi na Morrison wale.
Morrison yule, huyo Morrison wao sisi tunawataka Simba.
Yule katuni yule kama bango tu yule. Yule kama bango.
Hata wewe una mpira ukiwekea unaweza kucheza. Mpira cha peke yako. Yaani mpira cha peke yako. Pate mtu kucheza mpira kama ule.
Huyo mwendesha baskeli tunamfahamu kaka,
Kama bango tu yule.
Sawa.
mleteni huyo mwendesha baskeli Morris.
Yule kama bango.
Njoo kwanza, njoo kwanza.
Ndio nachokwambiaje, mleteni huyo mwendesha baskeli Morris, kwa sababu hayo mazoezi yote anayofanya ni ya kuchochea baskeli.
Bado tunataka tufanye fujo.
Na wako mapana mipira, sisi tunapanda ndege.
Tunamhitaji
Sisi tunataka tupande ndege, wao
Wote wanapanda mipira. Wacha pande
afu akutane na vijana waliotulia.
Wewe angalia mpaka TFF wanasahau kama kuna Yanga.
Sasa hivi wanatokea na Yanga.
Wewe mpaka
Safari hatuna mawazo kwa sababu tayari sasa sisi wamesema na kijana anaitwa Morris, kaja anajua kupiga huyo mwenye kupiga baskeli hiyo,
TFF. Ndio hapa maliza, njoo nimalize hapa mzee wa Njumage. TFF wamesahau Yanga.
Sasa TFF wamesahau Yanga.
sisi kwetu hatuna uchocheaji wa
Albabu huyo kama bango tu, usimchekeshaji.
TFF wamesahau Yanga.
Mipira bwana.
Kwa sasa hivi malalamiko ya kocha ameisha kama ulivyolalamika juzi.
Sikiliza unaporudi katika
Inajulikana wazi kama TFF wamesahau Yanga.
Njoo hapa kelele msake.
maana ushabiki
Wacha jisafishe
Ngoja tuongee.
inaruhusiwa
Ngoja tuchane tu, sisi tunachana tu sasa hivi.
lazima uongee. Sisi tulikuwa tumezungumzia masuala ya forward pale mbele, lakini kikubwa Mungu kocha kamuona, kabadilisha kaja na mfumo. Hata ukiangalia forward ukiangalia kina Kagere
Dogo ongea na yeye bwana, dogo ongea.
bado ule ule.
hajapata goli, nani hajapata goli,
Mpeni nafasi.
Wamefunga na.
lakini tayari kwetu ni furaha.
Kwa mnataka endelee mfumo huu.
Umeelewa vizuri? Iko hivi, ngoja nikwambie. Unajua mfumo wa kocha ule, ni professional. Simba inatakiwa ijitambue, ule mfumo mzuri sana kwa sababu sisi tuna mawinga wazuri na viungo wazuri. Kwa hiyo kama watamkaba Kagere peke yake, ina maana wanaofunga watu wengine kabisa. Kikubwa wao kujituma. Atabadilisha, tusiclaim au sio? Tusiclaim leo kila siku 4-4 ngapi sio 4-4-2. Tusiclaim huo mfumo.
Kama leo simuona kacheza watu wawili, lakini mpaka dakika ngapi goli moja. Lakini avitoa kaingiza Dilunga imekuwaje? Ikasababisha yale pale. Kwa hiyo mfumo sisi tunaenda wote wote. Watu wasilalamike, sijui kocha sijui ni hakuna. Kinachotakiwa wachezaji wajitume, wajue hii nembo kubwa sana.
Ndio.
Hii Simba kubwa, hii ndio wenye nchi.
Ndio.
Sio wananchi, sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo wanatakiwa wachezaji
Na cha pili,
Sisi
wajitume.
sisi tunaruhusiwa kuongea kama mashabiki.
tunaumia, sio siri.
Kama mtatunyima nafasi za kuongea, tunakuja kufuata nini kwenye mpira? Lazima uongee pale donda lilipokukaa moyoni. Ndipo sheria zetu
Mimi kwa kumalizia.
Mimi bwana, umesikia? Nataka nikwambie kitu kimoja, umesikia? Ili mechi ya juzi ile mechi ya juzi mimi sijaondoka, tulibakia kama mashabiki kama 10 hapa juu. Wote sisi.
Kidogo muda tuondoke.
Boko anaingia kwenye basi, nikamwambia Boko, sisi tunaumia, tunakuja tunatoa 5,000 wetu kila siku tunakuja Simba
Hataki story nyingi sana hapa, tunafupisha pisha tu.
Wengine analipa 20,000.
inacheza. Sawa, ongera 20,000 kama anavyosema. Boko, mnafanya nini uwanjani mwanangu? Tunakuja tunaumia, tumeshinda lakini mtaani tuambiwaje? Ili goli la kubebwa. Boko kwa akili yake akanijibu vizuri sana, akaniambiaje, pole sana, poleni sana. Ile ni swala tutalifanyia kazi. Nadhani lile swala Boko alikachukua akaenda kulifanyia kazi.
Kwa nichinje.
Ni maana leo kunakuta kuna
Umeona kama kapteni.
Nachinja sasa.
Kama kapteni yuko vizuri kabisa.
mabadiliko fulani. Yuko vizuri, ametuambia kwamba poleni, jambo la kwanza.
Albabu, naomba nichinje. Nipe nafasi nichinje haraka.
Yaani amefanya kitu hiko.
Nataka nichinje.
Pili kwamba wewe jiulize kama Yanga inasaulika na TFF. Hivi juu huku itajulikana huko mbele? FIFA itajulikanaje?
Hata kwenye renki ya vilabu bora haipo.
na haiwezi kwanza ikajulikana kama Simba kama Simba.
Haipo.
Ukiangalia Simba karibia 100% watu wa Simba wote.
Yaani nembo unafanya masala
Yanga nitajie tu kiongozi yoyote aliyekuwa Yanga.
Hazo umesikia ngoja hao.
Ndio nachosemaje, Simba kila kitu.
Sitaki kiongozi.
Hawa sasa wanashinda kwa mambo mengine kabisa.
Sasa kesho mtani wenu dhidi ya Mtibwa.
Mtani wetu nani amekuja?
Mimi nitakuja
Yeye anakuja.
Namaliza.
Acha kuja, lazima
Hapa tunazungumza swala la Simba Sports Club.
Ndio.
Swala la Yanga sisi halituhusu. Ila watani zetu watakula walikopeleka mboga. Watakula walikopeleka Watakula walikopeleka mboga.
mboga. Mboga.
Sisi sasa hivi wala tubishani na Mwali Kiburi. Mwali Kiburi zekee nyumbani kwao.
Alafu nakwambia hivi, tukimaliza mechi yetu ya hiyo kesho kutwa.
Mwali Kiburi zekee nyumbani kwao.
Tukimaliza mechi ya kesho tuna pointi ngapi pale? Tuna pointi ngapi tukimaliza? 50.
50.
Watajua TFF.
Mechi zetu ngapi? 10. Tumemaliza biashara.
Mimi nasema hivi, wao hawajai kingine wao hawajai kupata zile mbwembwe zile udambu udambu.
Unalijua hilo? Sasa wao wakukulike kwa mazingira yote hata tufikia.
Ndio maana wanashangilia ukatuni ule. Kwa sababu mtu yuko peke yake afu anapata mipira. Alafu nakuwa kama vile yani. Sasa ile maana yake nini? Umeona? Kama bambo vile. Hata bambo sinaona kujitangaza ile kashinda, au sio? Kwa sababu gani? Ujinga ule pale. Lakini mpira unataka uangalia mchezaji unamuona vizuri. Mechi moja tunamsifia mchezaji.
Kwanza sisi tutamsifia Chama mara ngapi?
Subirini tuone hii ligi ngumu.
Ndio kazi yake.
Ligi ya kibongo ngumu.
Yeye amepanda mpira, Chama kafunga goli la maana, nani alikuwa juu?
Hawa timu hizi Coast zile wanakazia sana kwenye Simba kwenye Yanga, au sio? Kwa hiyo mchezaji wako mzuri utamuona pale timu inapokwenda kila wakati. Sio mechi moja mbili unaanza kusifia sifia mchezaji.
Wewe unaanza kumsifia.
Hakuna kitu kama hicho. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo maana yake Yanga iko mchezaji mmoja tu sasa hivi.
Kwa hiyo mimi nakwambiaje? Yanga.
Yeye kapanda mpira.
Yanga iko mchezaji mmoja tu sasa hivi.
Ndio maana wanafeli.
Huyo huyo.
Yeye kapanda mpira.
Watu kulalamika
Sasa yule zile
Sisi mpira kwanza jeshi kapiga goli.
kulalamika.
mbwembwe alete kwetu sisi siku tunaicheza naye.
Na la maana kutoka kule mpaka huku nani yuko juu?
Yule anaondoka pale.
Sisi hatutaki kuongea sana tusije tukatoboa ulimi.
This is BMTV online channel.